Mwimbaji na mwanamitindo Hamisa Mobetto ameweza kucharuka huko mtandaoni ni baada ya Mpoki ambaye ni mwigizaji nguli kabisa wa vichekesho kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Yeye bana ameweza kuzua taharuku kubwa sana mtandaoni baada ya kumwongelea Hamisa Mobetto kwa jambo hili hapa. Tunajua Hamisa Mobetto ana watoto wawili ambao wa kwanza kabisa ni wa kike na wa pili ni wa kiume. Wote hawa wamezaa na mastaa ambaye ni Majizo pamoja na DIAMOND. Sasa bana Mpoki ameweza kuzungumza masuala haya hapo kumhusu DYLAN ambaye amemchochea kabisa Hamisa Mobetto kuongea. Sikiliza Mpoki afu utakuja baadaye.
Data yetu ya leo ameileta producer.
Amesemaje?
Producer ni mtu ambaye anaandaa afu anataka kitu kiende.
Mtu wa uhakika. Mtu wa facts producer.
Sijui umeelewa eh? Lakini sasa alichonipa nikaona kama ananitia mimi matatizoni.
Taarifa yake sio?
Ehe.
Taarifa yenyewe, ila mimi sasa
Producer akakupa taarifa gani? Usizunguruke.
kanipa taarifa lakini mimi sitoitumia.
Ehe.
Kwa sasa unajua taarifa, kwa nini usiitumie?
Kasemaje? Ngoja kwanza, kasemaje?
Alisema kuna vitu alisema.
Ehe.
Ila sasa hivi nataka kila mtu sasa anisikilize.
Ndio tunakusikiliza.
Saa mbovu nao kuna muda anasema ukweli.
Eh.
Kuna msichana anajulikana sana hapa Tanzania.
Mm. Mm.
Ana followers wengi, ni zaidi ya milioni 9.
Mm.
Na nini?
Ni modo.
Mm.
Alipataga mtoto.
Ni video vixen.
Alikuwa video vixen na sasa kashatoka huko. Kwa mimi sasa hivi sio hivyo.
So level zake tena.
Hata kama ni kwa video vixen lakini Dubai, Marekani.
Marekani huko.
Umeelewa eh?
Nimeshaanza kumjua.
Mdada fulani hivi mzuri anabana nywele.
Kaenda hewa kidogo. Ana mashavu fulani ya juu.
Akivaa high heels zikienda hewani, akivaa ndala andunje.
Ana mashavu. Ndio.
Yeah.
Mm.
Alafu alipata mtoto wa kiume.
Mm. Ana watoto wangapi?
Ana watoto wawili.
Mm.
Si ndio yule aliyehangaika na madevu?
Wa kwanza wa kike.
Mm.
Sasa akapata, sasa katika kupata ile wa kiume, afu kuna jamaa mmoja hapa alitoa ngoma ikaenda.
Mm.
Naye alikuwa video vixen kwenye hiyo ngoma ya huyo jamaa.
Mm.
Udada akaenda akaenda akaenda. Udada alipopata mtoto hadi kwenye bio akaweka jina la yule jamaa.
Mm.
Sasa imekwenda imekwenda imekwenda. Unajua kuna wakali wa hizi kazi, alafu kuna wanazuoni.
Mm.
Hao walivyokaa wakamwangalia yule mtoto. Jamaa naye akakubali mwanzo.
Huyu jamaa ni mwanamuziki?
Jamaa mwanamuziki akakubali, ikaenda mpaka jina akampa.
Ah. Mm. Ndio ile hadi walienda mahakamani, eh?
Kumbe nao unajua eh?
Walienda kuomba matunzo mahakamani.
Kumbe nao unajua eh?
Na isi najaribu jaribu kuunga unga unga, ehe.
Tunasutwa wawili sasa. Nishampata mwenzangu kusutwa naye.
Ehe.
Mimi bado.
Wewe bado? Sasa Dina walienda walienda walienda. Wanazuoni na wakali wa town wakakaa, wakaambia hebu tulia. Muangalie masikio.
Mm.
Wakatoa masikio sio yake. Angalia mdomo. Wewe unasifika kwa mdomo.
Mm.
Angalia mdomo. Sio wako.
Mbona ana mdomo wako?
Muangalie nyusi. Sio zako.
Mm. Komwe.
Muangalie komwe.
Macho.
Maana wabongo wachagi komwe.
Unajua kuna komwe kijiko cha chai afu kuna kijiko cha chakula. Unajua vinatofautiana komwe. Sema komwe hili mbona kijiko cha chai?
Mhm. Mhm.
Sio wewe. Muangalie matege. Mbona matege kama mikono ya ndoo? Sio wako. Wakatulia. Walipomwangalia vizuri kiuno nini? Wakasema huyu ni mtoto wa jamaa ambaye juzi juzi kafunga ndoa.
Si walisemaga wa Kenya, mwanamuziki wa Kenya.
Wamemtoa Jagwa, wamemtoa.
Eh.
Yule mtoto ni mwanamuziki wa Tanzania ambaye sio yule alimpa.
Yupi huyo?
Mm.
Ah, au sio?
Mwanamuziki wa Tanzania yule ndo mwanae, na ujamaa kaoa juzi na ndoa yake changa.
Mangi.
Usije tukamharibia ndoa yake changa.
Ndio, Mangi. Kwa Mangi akatana duka alikuwa na genge pembeni.
Alikuwa na duka na genge pembeni.
Ah, Mangi mbaya.
Anauza ukwaju, pilipili na binzari.
Kwa anagusa nyanya, anagusa tikiti.
Sasa kingine watu wanachojiuliza, yule dada na yule jamaa mbona walikuwa waendani?
Eh.
Au alimtunuku tu? Kwa sababu uhakika upo.
Mna uhakika?
Ukitaka kujua uhakika upo, kule ile child support imekatwa.
Eh?
Kutoka kule.
Eh.
Afu ajigusi kabisa.
Na watu wameshapotezea.
Na kweli na kule pia sie kumwona amepiga picha na mtoto.
Uone watu wamekaa kimya. Afu kule mama sasa ndo kasanuka. Mama kumbe naye alienda kwao.
Haelewi.
Kenda kutizama kwenye chungu.
Alafu yule bwana huwa ana mtindo kuwatembelea sana watoto wake.
Mama katizama kwenye chungu, aliangalia mboga kama kuku. Kumchungulia mbona kambale?
Mhm.
Kuku kageuka kambale. Which is which? Kunguru kujisaidia kwenye manati.
Wewe una uhakika huyu ni mtoto wa Mangi kweli?
Kunguru kujisaidia kwenye manati ni bahati mbaya, sio kusudi.
Kwa hiyo inakuwaje sasa baba atakuwa nani?
Kule kakata child support, mama anahangaika sasa, alishasema wa huku.
Kwa hiyo baba nani sasa?
Mwisho mwisho alimwambia hivi, mimi namleta kama ndoa kuvunjika ivunjike. Kwenye ndoa kuna mpale. Misimo.
Eh?
Yeah, nafikiri umemsikia Mpoki na video hiyo hapo ndo audio hapo ndo audio ambayo inasambaa sana mtandaoni, na pia Mobetto alikuja na akamjibu. Ameandika hivi, amekuja na hasira kabisa na ameandika ujumbe huu hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story. Ameandika hivi: sidhani kama kuna siku nimewahi mtafuta mtu nikaja kumuomba msaada wa kulea watoto wangu. Tafadhalini sana naombeni mumwache kijana wangu, hamjawahi hata kumuona live, lakini maneno mengi sana. Sipendi kero na mtu, na mimi sio mtu wa kuropoka wala mwongeaji. Chonde chonde tusijaonana wabaya. Yaani sipendi mtu aongelee mtoto wangu, sipendi na sipendi tena jamani. Na wala sijawahi elewa watu wazima wanakaaje chini wanaanza kumuongelea mtoto wa miaka 5 kama walikuwepo wakati anapatikana. Binadamu mpoje nyinyi, au mnataka nini haswa niwasaidie? Tena kaongezea, hakuna mwanamke asiyojua baba wa mtoto wake hata siku moja. Labda nyie mko huko kwenu ndo tabia zenu. Komeni tena mnikome na mtoto wangu, shobo zenu pelekeni huko mlipowazoea. Huu ni ujumbe ambao Hamisa Mobetto ameweza kuandika kupitia Insta story yake. Na yote na yote alikuwa akiongea hayo kwa sababu Mpoki alimwataki kupitia kipindi cha Leo Tena. Sasa bana, mashabiki pia wameweza kumshushia Mpoki ujumbe mzito sana. Ma comment hapo ukiangalia comment ni comment ambazo ni nzito nzito ambao wanamtukana sana Mpoki kutokana na hili swala ambalo ameweza kulifanya. Wana maoni gani? Wewe kwenye maoni yako kwenye comment section, pia subscribe kwa taarifa zaidi.